Nyingine ya kusikitisha ni kwamba zaidi ya familia 700 mtaani Tassia-Embakasi Fedha zinazidi kukadiria hasara baada ya nyumba zao kuteketea. Wakazi wa eneo hilo wanaeleza kuwa moto huo ulitokana na mlipuko wa gesi na hitilafu za umeme zilizochangia kusambaa kwake katika eneo kubwa, hali iliyotatiza wazima moto kuuzima. Ni mkasa ambao umewaacha wanafunzi katika shule za upili bila ya kurejea na chochote shuleni, huku wengi sasa wakikwama kuendeleza maisha pasi na kujua waanzie wapi. Likichapisha taarifa yake, shirika la Red Cross lilidokeza kuwa hakuna mtu aliyefariki ila majeraha tu kwa wachache, lakini tayari wanapata nafuu. Hata hivyo, kumekuwa na kero kutoka kwa wakazi waliochomekewa wakidai kuwa walipojaribu kuokoa mali, wahuni waliovamia na kuwaibia, suala ambalo limeleta zogo hata wakati wa kufanya mahojiano kati ya runinga ya TV47 na waathiriwa. Kundi la vijana lilijitokeza kuwakataza walioathirika kuzungumza.
Endelea. Kidogo tu. Endelea. Kidogo tu. Endelea. Kidogo tu.